Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kapindasum, kaunti ya Baringo, baada ya majambazi zaidi ya 200 kuvamia kambi ya maofisa wa GSU na kuanza kuwafyatulia risasi. Uvamizi huo uliendelea kwa zaidi ya saa 5 na hadi sasa inaripotiwa kuwa maofisa wa GSU wanaendelea kukabiliana na majambazi hao. Idadi ya majeruhi kwenye tukio hilo bado haijabainika, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Ben Kirui.
Jumanne asubuhi, eneo hili ambalo lilikuwa limeshuhudia utulivu kwa miezi mitatu liliamkia milio ya risasi baada ya majangili kurejea kwa mpigo. Inaripotiwa kwa majambazi hao wanaozidi 200 na waliokuwa wamejihami walivamia kambi ya maafisa wa GSU katika eneo la Kapindasum na kuanza kufyatua risasi. Kilichofuata ni makabiliano baina ya maafisa wa polisi na majangili hao, makabiliano ambayo yanaripotiwa kuendelea kwa zaidi ya saa 5.
Askari wale wa GSU wakawa wameenda patrol na ikawa kwamba karibu kilomita 1 kutoka kwa shule wakapatana na majangili, na walipopatana na majangili wakawapiga askari. Walipigana mpaka mwisho, askari wakashindwa nguvu.
Wanafunzi wa shule ya Kapindasum iliyoko kilomita chache kutoka kambi hiyo ya GSU walisalia na hofu wakilazimika kulala chini kwenye madarasa huku risasi zikisikika nje.
Walimu wetu. Hata saa tuko chini tu tunalala, hatujatoka nje. Saa tatu na kuanzia saa 3 hatujakula lunch, hatujatoka nje, hatujatoka hata kwenda haja. Mpaka saa hii tunalala kwa nyumba ndani na bado tunasikia marisasi inalia. Tunaomba serikali tafadhalini mtusaidie sana kwa sababu tunaangamia na tunaelekea kufanya mtihani wetu wa kitaifa.
Hali ya taharuki imekuwa mkubwa shuleni, watoto wamekuwa na wasiwasi mwingi, hata hawakukula lunch. Watoto pia kuna masomo iliendelea hapa, licha ya kuwa kwamba nina watoto 227 ambao watafanya mtihani wa KPSEA na KCPE, na hawa ni maisha yao ni ya maana sana.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi David Too amesema kuwa majambazi hao walikuja kwa zamu na kuanza kuzunguka kambi hiyo kabla ya kuanza kufyatua risasi. Kamanda huyo wa polisi anasema kikosi cha maafisa zaidi wa usalama wametumwa kukabiliana na majambazi hao ambao walikuwa wametawanywa kutokana na operesheni ya kukomesha uhalifu iliyoanzishwa na serikali. Hadi sasa idadi ya majeruhi haijabainika, wenyeji wakianza kuhama eneo hilo kwa kuhofia usalama wao.
Saa hii hata saa hii tuko na wasiwasi sana hata kufikia hawa saba, sababu tunaona hawa wachaenda kwa msituni ako karibu na ina saa yote tunasikia risasi teu kwa karibu fence ya shule na tuoni kwa sababu ni msituni.
Mashambulizi hayo yanajiri siku chache baada ya mamia ya majambazi waliokuwa na silaha kudaiwa kuonekana wakimiminika katika maeneo ya Mkutani na Arabal, ambapo afisa wa NPR aliuawa huku wengine watatu wakinusurika kifo. Tangu mwanzo wa mwezi huu, watu watano wameuawa huku hofu ikigubika wenyeji na watahiniwa wa mtihani wa kitaifa inayokaribia kuanza. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.